Kad yamnau llah aqdari su ala haia, Allah anaweza akazuia kwako yale mambo yaliyokuwa mabaya ambayo wewe huyajui kwa sura tofauti, lakini kwa sababu mwanadamu pengine yuko mbali na Mola wake, anakuwa ni mnyonge, pengine mwenye kuzungumza maneno yenye kupelekea ghadhabu kwa Allah subhanahu. Leo unaweza kutaka kusafiri, kad atala sayaratik, unatoka nyumbani, shika funguo, shuka chini hivi, unawasha gari, gari haiwaki. Gari nzima hii mbona haiwaki? Inakuwaje gari hii? Kumbe Allah anazuia, hataki wewe uondoke muda ule. Kadari iliyokuwa mbele Allah ameizuia. Pengine ungetoka moja kwa moja, ingepelekea ukapata ajali, ukagonga, pengine ukaua, au ukapata accident iliyokuwa mbaya. Allah anaichelewesha kidogo ili ipite muda. Wewe inapotokea mtihani, gari lako limeharibika, hujui tatizo nini, sema alhamdulillah, tuliza nafsi yako, haina haja kupatika. Au dhaifi almufaja, wewe uko ndani unataka kutoka, ghafla anakuja mgeni, mimi nataka kutoka, ananijia mgeni, ananizuia nisitoke. Hapana, Allah kamleta akushughulishe, kwa sababu lau ungelitoka wewe ingelikuwa ni mtihani kwako. Shukuru, fungua kifua, sema alhamdulillah, Allah kanruzuku, kaniletea mgeni hivi sasa, alhamdulillah. Au maradhi fi jismik, au maradhi katika mwili wako, sema alhamdulillah. Pengine Allah kaleta anataka kufutia madhambi katika maisha yako. Sisi Waislamu leo tunakuwa tunasononeka katika maisha ambayo tunaopita, tunakuwa ni wanyonge, tunaingia na huzuni kana kwamba tunamiliki ulimwengu. Saala rajul mahmum hakiman, mtu mmoja yuko kwenye unyonge. Mmoja katika wanazuoni anapita, yule bwana anamwambia, ayuha alhakim, ewe alim, laqad ataituka wama li hila ma ana alayhi min alham, mimi nimekuijia lakini kichwani kwangu anajua Mola wangu, kutokana na mashakili nilokuwa nayo, matatizo nilokuwa nayo, dhiki nilizokuwa nazo katika moyo wangu, nifanye nini? Yule imam anamwambia, inni as'aluka sualaini wa uridu ijabatuhuma, nataka kwanza kabla ya yote nikuulize masala mawili. Faqala rajul is'al, yule mtu ambia niombe jambo gani hilo? Ajita ila hadhihi dunya ma tilka almashakil, hivi wewe umekuja katika ulimwengu umebeba hayo yote matatizo yaliyokuwa juu ya kichwa chako? Yule bwana akaambia, la wallah, haya nimekutana nayo hivi sasa, wakati ninazaliwa nilikuwa alhamdulillah kichwani safi. Hal satatruku dunya wa ta'khudhu tilka almashakil, ikiwa wewe hukuja nayo haya matatizo yote, je, siku ambayo malakul maut anakuja kutoa roho yako utaondoka na kuyabeba yale ambayo matatizo uliokuwa nayo ukaiacha hii dunia? Anaambia hapana. Anasema al-amru lam ta'ti bihi walan yadhhaba ma'ak, yani inastaajabisha, leo unakosa raha, leo maisha yako ni ya dhiki, tabu katika ulimwengu wa muda mfupi huu, kwa jambo ambalo wewe hukuja nayo matatizo haya wala hutoondoka nayo matatizo haya. Al-ajdar alla ya'khudhu minka kullu hadha alham, jambo jema linalokupasa wewe ni kutokuwa na msongo wa kuyabeba matatizo yote katika kichwa chako. Fakun saburan ala amri dunya, ebu kuwa na subra katika maisha yako yote katika huu ulimwengu ambao leo Allah amekuleta kama sehemu ya mtihani. Lakini anamwambia faliyakun nadhruka ila samaa atwal min nadhrika ila al-ardh, macho yako, fikra zako, maisha yako elekeza mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wakati mfikirie Allah, mwite Allah, muombe Allah, kushinda wewe kuiangalia hii ardhi kila wakati. Fabtasim, kuwa na furaha, cheka, kuwa na bishara iliyokuwa nzuri katika maisha haya ya ulimwengu. Huzuni isiwe ni sehemu katika maisha yetu ambayo itakuwa sababu ya ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala.
وسلم وبارك.